Mtazamaji wa Carrymastory TV, tupo airport hapa na tukimsubiri mgeni wetu ambaye anafika, na mgeni wetu tayari ameshafika na akiwa na mwenyeji wake Kala Jeremiah. Kala Jeremiah anampokea hapa baada ya kufika. Huyu ni anaitwa Adolf Dominguez, ni msanii wa kitambo kidogo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye pia alikuwa akiunda kundi la Wenge BCBG. Sina shaka unakumbuka vizuri sana kipindi kile wakina JB Mpiana, wakina Ngiema Werrason na wasanii wengine wengi wengi ambao pia waliwahi kuunda kundi hilo. Tayari ameshafika hapa na mwenyeji wake akiwa ni Kala Jeremiah, msanii wa hip hop. Sasa hatujajua jamaa amefika Tanzania kwa ajili ya shughuli gani, na tutaweza kupiga naye story, tuzungumze naye kitu gani ambacho kimeweza kumfanya aweze kufika hapa Tanzania.
Nakia juu ya Kala, tunafanya naye featuring, tunaimba naye mwimbo ya bia, alikia kwangu Kinshasa, tukaifanya.
Okay. Okay.
Sasa nakuya juu tufanye moving ya ile mwimbo.
Ni mara ngapi kuingia kufika nchi ya Tanzania?
Oh, mara ine nifikaka zamani saa ya Wenge Musica, saa tulikuwa na basai bangine tulipitaka hapa. Mimi napendaka Tanzania sana.
Okay. Kipi hasa Tanzania kinakuvutia katika masuala ya music?
Unasema nini?
Kipi hasa kwenye Tanzania kinakuvutia kwenye music industry?
No, me miziki ya Kala iko mzuri sana.
Okay.
Batu yote banafanya miziki bien ya ngufu. Mutashikia vile tulimba na Kala. Ninapika tena kandombolo ndani. Bitu ya mupi ya bien. Nikakupimisa utacha.
Kala, vipi, shwari?
Safi kabisa.
Bana, naona umekuja kumpokea mgeni wako, na kitu gani ambacho kimefanya leo tumpokee?
Da.
Kitu gani ambacho kimemleta Tanzania?
Kwanza nimefurahi sana kumuona kwa sababu nilienda kule Kinshasa, nimekaa wiki mbili, amenipokea vizuri, tumerekodi wimbo mzuri sana. Unajua wengi wakati sisi tunakuwa kwa tukiwa wadogo ndio wengi ndio kwa moto, umeelewa sijui. Hawa ndio wameanzisha ndombolo. Yaani ukisikia ndombolo ndo hawa. Yaani ukisikia mwingine unajua kakopi kwa hawa. Sasa mimi nilikuwa na kitu ndani ya moyo wangu kwamba unajua mimi muziki wa kwanza kuupenda ilikuwa ni Bolingo, kusema na ukweli. Na nilishawahi kushinda kreti ya soda mimi kucheza nyimbo za Wenge Music siku ya Christmas. Sio na ila tulishindanishwa nikashinda. So ndoto yangu kubwa ilikuwa kufanya kazi na msanii mmoja wapo kutoka katika kundi la Wenge. Sasa nikasafiri nikaenda Kinshasa. Nilipofika Kinshasa niko na rafiki yangu, kaka yangu anaitwa Pasha Msaka, akanisaidia kukutana na jamaa. Yes, BMPP, yes.
BNPP Production.
Akanisaidia kukutana na huyu jamaa, alivyonisaidia kukutana na huyu jamaa kila kitu kikawa poa. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba ametua tena tunakuja kushoot video, maana yake ni kwamba Mungu ni mwema sana. Ndoto yangu inaenda kutimia kwa 100%. Nakushukuru sana. Asante sana.
Na mimi namshukuru BNPP Pasia Musaga, mtoto wa mama kwenye iko vraiment, Mungu abariki. Tuko na bwana hapa, bwana Kala. Faut soutenir ngufu hapa. Anajua muziki sana.
Mrefu sana hujaja Tanzania, na imani kuna vitu ambavyo unatamani kuviona hasa ukiwa Tanzania kwa sasa, na tofauti na kipindi kile ulivyokuja na kipindi ukiwa na Wenge BCBG. Kitu gani ambacho unatamani sana kuja kutembelea Tanzania na ulikuwa unakiona kwenye mitandao ya kijamii?
Na mimi nilikuwa napenda kuya hapa juu hapa banapenda muziki ya Kongomani sana. Ukaenda mafashi yote utaona muziki ya Kongo iko napika mafashi yote, puis bafanya interpretation ya bamwimbo yetu. Ndio vile nakuya bwana Kala tufanye ile moving ile clip comme ça tukamaliza, taenda na yeye kuona bapika muziki hapa. Juu tuone vile muziki iko napanda. Mimi najua batu mingi hapa. Najua batu mingi hapa.
Tofauti na Kala Jeremiah, msanii gani wa Tanzania mwingine ambaye anakuvutia?
Bo, biko za mingi. Siwezi kutaja jina mwingine sangi sikutaja jina atashirika. Bote na bapenda bote. Mekala njo wangu.
Kala, kuna vitu vingi sana ambavyo atakuja kuvifanya Adolf. Najua kama unavyojua Tanzania kuna utalii mwingi sana, na unatamani kumpeleka sehemu gani ambayo pia anaweza kaenda kuenjoy?
Yeah. Mimi binafsi kwa sababu tuna wiki nzima pamoja na nimekuambia video tunashoot kesho kutwa ambayo ni siku ya Jumanne. Maana siku zilizobaki zote kama siku tano nzima ni kwa ajili ya kutembea tu Dar es Salaam, Zanzibar, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Lazima ione Tanzania, lazima awe balozi mzuri wa Tanzania, na kwa sababu ni rafiki yangu nitampa pia kazi ya kwenda kupeleka ujumbe kwa wengine kwamba Tanzania ni iko bie, Tanzania ni nchi ya bie sana. Ataona, nitamtembeza.
Pengine labda mashabiki wa Kala Jeremiah wanaweza wakajiuliza Kala inakuwaje ameamua kumshirikisha Adolf Dominguez, ni msanii wa kitambo kidogo, wengine wamemsahau. Kala labda angewashirikisha wasanii ambao pia wako kwenye trend sasa hivi, wanaweza kusema Kala mbona kama anajipoteza kwenye game.
Yaani ukienda Kongo ndio utajua kwamba hawa jamaa wako vipi, yani mzee wangu. Yani wako pale pale, yani wako juu pale pale. Yaani mimi nilivyoenda mara ya kwanza nimefika pale, kwanza nikashangaa. Mimi nilikuwa najua labda wasanii ambao tunawasikia huku wa kutoka Kongo ndio wale, lakini wasanii wakubwa ni watu wengine tofauti sana. So mimi naangalia nguvu kubwa alionayo yeye ndani ya nchi yake, kwa sababu nataka pia mimi kupenyeza, kujitangaza ndani ya Kongo na nchi zingine nyingi ambazo yeye ana nafasi kubwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuongeza mashabiki upande wa nchini kwake anakotokea, lakini pia na sehemu kubwa ambayo yeye anaikava kama msanii anayekubalika. Yeah.
Kwa haraka haraka tudokeze kidogo gharama ya video ambayo mnaenda kushoot kesho kutwa.
Aise, nikisema nitaonekana muongo, kusema na ukweli, nikisema nitaonekana muongo, lakini ujue tu kwamba ni uwekezaji mkubwa, na tunashukuru Mungu kwamba uwekezaji huo imani yetu ni kwamba utakuwa na matunda hata usipokuwa na matunda ya moja kwa moja, lakini mimi ni yule mtu ambaye nina mahesabu makali sana. Nikifanya kitu nishapiga mahesabu mengine. Yaani mimi faida yangu inaweza isiwe hela blaza, lakini ikawa faida kubwa kuliko hata pesa yenyewe. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba uwekezaji ni mkubwa sana kama unavyoona, nilisafiri nikakaa wiki mbili kule, unajua hiyo ni gharama, yeye kaja ni gharama, lakini pia tunashoot video katika yacht moja inaitwa Sea Leopard. Unaweza ukaenda tu kauliza bei yake huwa ni shilingi ngapi kuishutia kwa siku moja. Hiyo tu inatosha kukwambia kwamba hiyo kweli kuna uwekezaji wa hatari. Inaitwa Sea Leopard. Sasa unaweza kugoogle bei zake utazikuta pale.
Unatamani pia pengine wasanii wengine ambao wanafanya mziki wafanye ngoma na Adolf Dominguez, wasanii kama labda H Baba, msanii ambaye anafanya maadhi ambayo yeye anafanya.
Yeah, tutamkutanisha na wasanii wengi wa Tanzania na wa Kongo pia, kwa sababu pia atatamani kukutana na ndugu zake ambao wako hapa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, mimi sio mchoyo. Nitakachokifanya mimi, msanii yoyote hata ananisikia sasa hivi akihitaji kufanya kitu na Bwana Adolphe kwa makubaliano atakayokubaliana nao, mimi kwa connect niko tayari. Kwa sababu mimi mwenyewe niliconnectiwa na mtu ambaye nimekwambia anaitwa Pasha Msaka, ambaye yeye aliniconnect naye. Isingekuwa yeye nisingefanya naye kazi, kwa sababu hawa jamaa kuwapata ni kazi ngumu, kwa sababu ni watu fulani hivi, yani umeelewa. Kwa hiyo mpaka ukutane naye, yes, mpaka ukutane naye mzee. Watu wako, yani mtu mkubwa sana.
Kipindi kile Wenge BCBG na hii tulikuwa na umri gani wewe?
Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa mkubwa kwa sababu mimi wa kitambo kidogo, mimi wa kitambo kidogo. Wakati wana hit mimi nilikuwa tayari najitambua, mjanja, kijana wa mjini, 94, 94, 95 fulani 96, hii mpaka kuja 2000 huku. Yani mimi nakwambia kama nilivyokuambia kwamba nilishai kushinda shindano la kreti ya soda siku ya Christmas, tulishindanishwa kucheza wimbo wa Wenge, na tulikuwa vijana kama watano, wa kike tulikuwa watatu, na wawili wa kiume tulikuwa watatu na wa kike walikuwa wawili. So nilishinda katika hao wote. Maana yake ni kwamba yani huu ni mziki na upenda. Kwa hiyo sasa kutimiza hii ndoto, mimi nakwambia brother, leo nalala usiku usingizi mzuri sana, kwa sababu nalala nikimuona jamaa yupo, lakini pia nikiamini kwamba tunaamka kesho tunapumzika, apumzike, lakini kesho kutwa tuna shoot video.
Okay, sawa Adolf, labda kwa mtu ambaye amemsahau kidogo Adolf, tukumbushe ile ladha ya Wenge BCBG kipindi hicho ambao wamemiss kidogo mashabiki.
Poni okosalanga boye voyage, yokotika moto na souci voyage, désespoir na kati ya motema, soki likambo nani akokonsole, tuna meje kanuse ndenge azangaki sabatini kaka mpona voyage.
Tuimbe.
Ngongo alenga yoyo, alenga yoyo, alenga yoyo, alenga.
Tumaliza na Kara, umekaa wiki mbili Kinshasa, umerekodi audio.
Yeah. Yes.
Tunafahamu wewe ni Mtanzania lakini papa hapa ni Mkongo.
Ndio.
Changamoto ipi ambayo ulikuwa unapata kwenye kurekodi, kwenye connection, kwenye mawasiliano kati mpo Boost studio?
Aisee, sikufichi, hawa watu 99.5% wengi wa kule hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Ni huo ndio ukweli, hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu. Kwa hiyo ilibidi ni download app fulani ambayo ilikuwa ninaongea kwa Kiingereza, ina translate kwa French. Yaani na yeye ananijibu, tulikuwa tunajibishana kupitia simu yangu. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kuongea moja kwa moja. Kwa mfano kama hoteli nilikuwa nimefikia inaitwa Flav. Hotel Flav ni mtu mmoja tu alikuwa anajua Kiingereza na ni hoteli kubwa sana, ndio hoteli kubwa kuliko zote pale Kinshasa. Mtu mmoja tu ndio wa reception ndio alikuwa anajua English. Waliobaki wote wanaongea French, wanaongea Lingala. Kwa hiyo Swahili pale Kinshasa Swahili haipo, lakini Kiswahili ipo Goma labda na Bukavu, yes. Lakini Kinshasa hakuna Kiswahili, Hakuna English, watu wanaongea French, wanaongea Lingala. So ilikuwa changamoto hiyo tu, lakini all in all unajua kama unatafuta kitu alafu mimi ni mbishi kinoma. Yaani hakuna kitu kinakubali kinishinde. Kwa hiyo niliweza na tuliweza. Bahati nzuri anajua Kiswahili kama unavyosikia angalau, na watu wengine wa karibu ambao nilikuwa nao walikuwa baadhi wengine wanajua, lakini ambao walikuwa hawajui walikuwa wengi na mazingira yalikuwa hivyo.
Tukiachana na Adolf Dominguez, kuna wasanii gani wengine ambao wako Wenge BCBG uliwahi kuonana nao kama JB Mpiana labda Ngema Werrason?
Kusema na kweli sikuwahi kuonana nao, sikuwahi kuonana na mwingine yoyote yule, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa kwamba msanii, kwa sababu hawa walikuwa wote wanaimba, yani wote noma, yani unajiuliza nani ni nani, umeelewa? So unaamua sasa kwamba bana, nitakayefika Mungu akanibariki kumuona. Bahati nzuri ni Mungu akanibariki kumuona mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawakubali sana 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 sana. So yani Mungu akipanga lake brother linakuwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.